Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tunakutana tumekutana papa zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Romy Jons. Romy Jons kakake na Nasibu Abdul Juma amejitokeza hapa kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Zuchu, baada ya Zuchu kuwa ameposti picha zake safi akiwa amependeza kwelikweli, akiwa amependeza katika vazi jekundu, na akaandika mistari. Ile mistari watu wengi wakatafasiri kwamba huenda Zuchu mistari hiyo ameandika kuwajibu wale wote ambao wanasema kwamba Zuchu sasa hivi hali yake ni mbaya, lakini pia wanamwambia Zuchu, hebu naomba uachane wewe mwanaume, kwa sababu kama mwanaume ameweza kutembea na Paula kipindi hicho ulikuwa naye na wewe, yani ni mtu ambaye tabia yake haiwezi kubadilika. Yani kama ni kweli asemayo Nasibu alitembea na Paula kipindi hicho mlikuwa wote kwenye mahusiano, basi Diamond hawezi kubadilika tabia zake. Ni zile zile za enzi za kina Wema Sepetu, ni zile zile za enzi za kina Zari the Boss Lady, za kina Hamisa Mobetto, za kina Tanasha Donna Oketch. Kwa Tanasha pia kipindi ambacho alikuwa na Diamond Platnumz, alikuwa na Diamond, basi Diamond alikuwa bado anaendelea kucheat, alikuwa anaendelea kumsaliti. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Zuchu, naomba uachane na huyu mwanamume kwa sababu anakutesa bure, na mwisho siku wewe ni kuja kuumizwa na watakuumiza kwelikweli, utabaki unalia kinywa juu kama mbwa kapigwa mshale wa kwenye ubavu. Kwa hiyo jamani, Zuchu ni watu wengi ambao wanamuonea huruma kwa sababu ni mtu ambaye si mtu wa drama, ila yeye alikuwa anajimwambafai, alikuwa anajidai kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo akawa anajisikia furaha sana kuwa proud na kutoka na Diamond, lakini watu wanasema kwamba Diamond si mwanaume wa kumuonea fahari na kujisifia kwamba nimepata mwanaume. Sasa Romy Jons baada ya Zuchu kuwa ameposti hizo picha na ujumbe unaosema kwamba nife na wewe nikilia unalia, duniani usipokuwepo staki bakia. Nife na wewe nikilia unalia, duniani usipokuwepo staki kubakia. Watu wakatafasiri kwa nini waandike maneno kama haya kipindi hiki ambacho skendo ni nyingi za kumhusu wewe pamoja na Diamond. Kwa hiyo watu wakasema Zuchu amefanya hivyo ili kuweza kuaminisha kwamba watu mimi pamoja na Nasibu Abdul Juma tuko safi safi, mambo ni poa kabisa. Romy Jons akaja akamwambia Zuchu, Zuchu, naombeni msameheane jamani, ninyi ni watu wazima, samehaneni, sameheaneni jamani, ninyi ni watu wazima, naombeni mjisamehe na maisha mengine yaweze kuendelea. Maanake anamwambia yeye pamoja na Diamond Platnumz wasameheane tu kwa sababu wao ni watu wazima. Wao ni watu wazima, wasameheane na mambo mengine yaendelee kama kawaida. Huyu akaja sema kwamba Romy Jons wewe ni fala moja hivi. Unasema kwamba da, ila kweli Romy Jons una mambo kweli kweli. Kwa unamaanisha tayari wameshabwagana. Wasema alafu watoto ndo fans, this is real game going on. Watu wanapenda mambo kama haya na vitu vinakuwa vinaenda bulbul. Wasemila blaza bwana, nilikuwa nasubiri comment yako Bill. Wasema kwamba ila Romy Jons jamani, ila wewe mtu da unaboa kweli kweli. Yaani unamwaga petroli kwenye moto, unamwaga petroli kwenye moto. Unasema kwamba anatuchola wakati mdogo wako amesema eti atamfanya aharibu brand kwa kumnenepesha. Wasema kwani movie imeisha mpaka wasameane, shame kama shame, mashemu kama shame. Wasema fafa, fafa, fa, fa. Wasema msemaji kama nyie, mashemeji kama nyie huwa mnakela sana. Romy Jons unaboa sio poa. Zuchu naomba usimjibu huyu mwanaume, anadharau sana. Yaani huyu si wa kujibu. Wasema kwamba attention seeker. Wasema wewe ni mpuuzi sana Romy Jons. Wasema kwamba da, unadhani ni rahisi kumsamehe mtu ambaye amekufanyia visa vya hivyo? Hata kama ni mimi, hata kama Diamond ana mabilioni kiasi gani, siwezi kumsamehe. Ananizalilisha kila kukicha. Naonekana mimi ni mpuuzi tu nisiokuwa na maana. Ya nini yote hayo? Wasema mchonganishi aliyeshindikana. Wasema kwamba sema Romy Jons ni mnafiki kweli kweli. But why jamani? Kwa nini iwe hivyo? Anyway, acha tuone hii movie itaishia wapi. Sema alafu we Romy ni mpuuzi, unapenda kuchokonoa kidonda bana. Akili zako unazijua mwenyewe. Wasema kwamba huyu kidudu mtu kidudu mtu mnataka akauke damu afe, si ndio? Diamond bado hajapata mwanamke ambaye atampenda kwa moyo wake wote, tofauti na Zari. Zari ndo alikuwa anampenda, hao wengine wote atakuwa tu anawachezea na kuwaacha. Ukweli ndo huo, Romy Jons, lazima tuseme kitu ambacho tunakiona kipo kwa ndugu yako Nasibu Abdul Juma. Mambo ni moto kwelikweli. Wasi kwamba Romy Jons ye, mwacheni hiyo tabia, huyu mtoto mwacheni, atafute mwanaume mwingine afurahie naye, kwa sababu nyie mmeshindwa kumtunza na kumpatia kila ambacho anakihitaji. Wasi kwamba Zuchu, Zuchu na kuita mara tano, Zuchu, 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 naomba usikubali kabisa kurudiana na Nasibu Abdul, tabia zake ni mbaya, atakuumiza mno mpaka mwisho. Kwa sababu Romy Jons ye, mimi nakupendaga sana, nakupendaga sana, una kitu utafika mbali sana Romy Jons, niamini mimi utafika mbali. Wasi kwamba utatukanwa na Zuchu wewe, endelea kujipendekeza. Zuchu asivyo na hasira, hataki shobo za kijinga. Wasi kwamba wewe ni fala sana Romy Jons. Romy Jons wewe ni fala. Wasema sinisemaga Zuchu awe makini na hii familia. Sasa angalia walivyo wanafiki. Leo wanakusema hivi, kesho wanakusema kile. Kina Juma Lokole sasa hivi wako bize kwelikweli kumsifia Fantana. Lakini sivi tena unaona Romy Jons anajileta kwa Zuchu eti ana comment anasema wasameane. Ni wanafiki sana kwenye hii familia nzima. Hakuna wa ukweli hata mmoja. Wasa kwamba Romy Jons wewe na wewe utachola tu wakati mdogo wako kasema ataharibiwa brandi kwa kunenepeshwa. Wasa kwamba we naye kwenda zako unapenda wenzako waachane tu. Wasa kwamba Romy Jons nunua iPhone used. Wasa kwamba da aise Zuchu awe makini sana na hii familia, watamtumia wanavyotaka, lakini mwisho siku watambwaga. Lakini naona ni kama unapenda hii kipindi, unaleta mafuta ya tatu kila posti. Wasema RJ ujue mwenzio anaumia, taarifa unayo, unajua kabisa ni jinsi gani ambavyo Zuchu kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu, ila wewe unaleta utani wako. Romy Jons, kwani mpaka leo Zuchu hajazoea matukio tu? We msamee tu kaka yetu Zuchu, msamee Diamond Platnumz, uendelee kuishi naye. Sio vizuri kununiana muda wote huo, inakuwa haipendezi kabisa. Zuhura, tunakuomba umsamee ndugu yetu muweze kurudiana na muendelee mlipokuwa mmeishia. I really love you, nawapenda sana ninyi nyote kwa pamoja, mkiwa pamoja kwangu ni furaha sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Romy Jons kumwambia wasameane tu Diamond pamoja na Zuchu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kompyuta yako hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.